Kuelekea kwenye mchezo wa Machi 8 ni kama siku zinaendelea kupungua hivi kwa sababu ya siku ambazo zimesalia kuweza kufika kwa tarehe hiyo. Zimesalia siku chache sana ambako kutakuwa kunakutana ama tunakutana na pambano hilo kuanzia sasa, ikiwa zimesalia siku 8 hivi ama 7 kuweza kuelekea kwenye mchezo huu ambao unaonekana kuwa mgumu kwa upande zote. Nazungumzia upande wa Young Africans, lakini pia upande wa wekundu hawa Msimbazi Simba ambao watakuwa ni wageni kwenye mchezo huu ambao unawakutanisha miamba hawa wawili wa soka nchini Tanzania. Na kuelekea katika mchezo huo sasa, Simba wamepata ugeni wachezaji kutoka Ujerumani kwa upande wa wanawake, nao ni miongoni mwa watu ambao watajumuika ama watakuwepo kwenye mchezo huo wa Machi 8 na watakuwa pia wakishuhudia pambano hilo moja kwa moja. Joto la mchezo wa watani wa jadi kati ya Yanga na Simba limeanza kupanda, ambako sasa timu za Simba ama timu ya Simba imepokea ugeni kutoka Ujerumani ambao utapata fursa ya kucheki mtanange huo wa Machi 8 wa watani hao wa jadi ambao utapigwa kwenye jimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Young Africans wakitarajiwa kuwa wenyeji wa mchezo huo ambao utapigwa hapo. Sasa kuelekea katika mchezo huo wengi wamekuwa wakizungumza mengi, lakini kuhusiana na kile ambalo Simba wamelipokea kama ugeni, ni ugeni ambao ni maalum kwa ajili ya timu ya wanawake ya Simba Queens ambao inashiriki ligi ya wanawake, inatarajiwa kuingia kutoka nchini Ujerumani, na timu ya wanawake tayari imeshakwisha kutua ambayo timu ya wanawake ya St Paul. Lengo ni kuhamasisha usawa wa kijinsia. Timu hiyo ikiwa nchini itashiriki shughuli mbalimbali za kijamii, kufanya utalii visiwa vya Zanzibar na kwenda kwenye hifadhi ya Mikumi, lakini watapata nafasi ya mafursa ya kushuhudia mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao utapigwa Machi 8, 2020 dhidi ya Young Africans, ambako Simba watakuwa wageni, lakini watakuwa na wageni wao sasa ambao watashuhudia kwenye mchezo huu, kitu ambacho pia kimeleta hamasa kubwa nyingine. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ni kwamba ameweza kuweka bayana namna ambavyo shughuli itakuwa, ambako anasema timu ya wanawake Tanzania itapokea wanawake wa St Paul nchini Ujerumani ambao watakuwa na ziara ya siku 15 yenye lengo la kuhamasisha usawa wa kijinsia. Timu hiyo itawasili ama imewasili nchini tayari jana saa 9, imewasili usiku wa kuamkia leo, na Simba Queens wenyewe ndio watakuwa wenyeji wao, ikiwa nchi itashiriki shughuli mbalimbali za kijamii kama nilivyokuambia, na kuweza kupitia katika vivutio vyetu vya utalii. Lakini pia kubwa zaidi ambalo linazungumzwa ni kwamba watapata nafasi ya kuweza kushuhudia katika mchezo huo maalum, nazungumzia wa watani wa jadi ambao kwao litakuwa ni miongoni mwa kitu pia kizuri kushuhudia na kuona namna gani timu zetu zimekuwa zikishiriki. Wamekuwa na akademi yao pia wamekuwa na sehemu zao, lakini timu halisi yenyewe inaitwa St Paul ama St Paul kutokea nchini Ujerumani ambayo inatua nchini ikipokelewa na Simba Queens ambao nao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye michezo ya siku za hivi karibuni. Wageni hao ni kwamba ni ndugu zao ambao pia watawatengenezea usawa, lakini pia kuwafundisha vitu vingi, na tayari maandalizi ya kuweza kuwazungusha na kuwatengenezea mazingira hayo yameshakwisha kuandaliwa na yamekaa sawa pia. Simba Queens ndio inaongoza pia kwenye Tanzania ile Serengeti Lite Women Premier League SWPL 2019 na 20 ambao wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 26 mara baada ya kucheza michezo 10, na ni moja kati pia ikifuatiwa na Alliance Girls kutokea Mwanza ambao wana pointi ya alama 25 kibindoni mara baada ya kupiga kwenye michezo 10. Sasa kwa ubora huo ni kwamba wamepata upendeleo huu pekee pia kutokana na namna ambavyo wamekuwa na uwezekano mzuri pia nchini Tanzania kwa kuendelea kuwa moja ya timu nzuri ya wanawake inayofanya vizuri. Kwa hiyo watapata experience kubwa kutoka kwa hawa kina dada kutoka Ujerumani ambao pia ni miongoni mwa kina dada wanaopiga soka vizuri sana. Kwa hiyo wana kazi ya ziada ya kuona namna gani pia kuweza kutengeneza mazingira hayo mazuri Kwa upande wa hapa nyumbani, maandalizi na mengine mbalimbali yaweze kukaa sawa, ikiwa ni pamoja na kuweza kuwatembeza kunako vivutio vyetu vya utalii hapa nchini kwetu Tanzania, ikiwa ni pamoja na namna pia tunaposhiriki, lakini kufahamu jinsi gani wao wanaona Tanzania kwenye soka letu. Ni naamini maswali ambayo tamani kuona ya wakiajibu, lakini nini ambacho watatuonesha sisi kama sehemu ya experience, lakini pia kwa sehemu ya somo. Sasa tutajifunza nini kutoka kwao? Nadhani tuna wakati mzuri sana kuweza kuona kile ambacho watakileta kupitia ziara yao hiyo ya siku 15. Lakini kubwa zaidi kuhusiana na mchezo huu wa Machi 8, naamini watakuwa na wakati mzuri sana kushuhudia, na mara baada ya kushuhudia mchezo huo naamini watakuwa wamekamilisha ziara yao na huenda wakawa ndo wanajiandaa na safari yao sasa ya kuweza kuelekea nchini kwao Ujerumani ama kurejea nchini kwao Ujerumani kama sehemu mojawapo ya kukamilisha kile ambacho wamekuja kukifanya. Kwa hiyo nadhani tuna kubwa zaidi la kujifunza, tuna mazingira mazuri ya kuweza kuyatengeneza, namna gani ya kukuza timu yetu ya wanawake, namna gani ya kukuza soka la wanawake nchini Tanzania ambalo limeonekana kwa siku za hivi karibuni pia limeanza kuchagizwa na aina ya matokeo ambayo wanayapata, kwa sababu ukiangalia timu ya Simba Queens imepata matokeo mazuri katika michezo hivi karibuni, iliweza kuwapiga Lions goli 4-1. Kwa hiyo inasababisha pia matokeo wanayopata yaendelee kutuonesha na kutupa hamasa zaidi, lakini pia wazazi wameendelea kuhamasika kadiri siku zinavyokwenda kuendana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia wanachokuja kufundisha ni kuhusiana na usawa wa kijinsia, kitu ambacho nadhani kinaendelea kuleta awareness zaidi kwa upande wa timu zetu za wanawake, lakini pia hata kwenye jamii zetu. Kwa hiyo naamini naiona mbali zaidi pia fursa hii ambayo tunaipata kama nchi, lakini pia kama wekundu wa Msimbazi Simba wanaipata kupitia sasa uwakilishi wao na watakuwa wenyeji. Nadhani watawapitisha kule ambako wengi tunatamani kuona wakipitishwa, kwa maana kwamba kupata kile ambacho ni sahihi kuweza kukipata. Wakati mzuri sana wa viongozi pia wa timu hiyo ya Simba Queens, viongozi wa Simba kupata experience, kujifunza mengi. Inawezekana wakawa na makubwa ya kuweza kujifunza, kwa sababu watakuja na viongozi wao, watakuja full package, na wamekuja hivyo kwa sababu tayari yani bado tu hatujaambiwa kwamba wametua watu wangapi, lakini naamini watakuwa ni wengi kadiri ambavyo itawezekana. Yote kwa yote, nadhani upo tayari kuweza kuona ujio wao utakuwa na faida gani kwenye soka letu. Nami pia niko tayari kuweza kushuhudia namna gani ambavyo itakuwa ni ya faida ujio wao na maelekezo yao. Lakini pia umeona namna ambavyo uhamasishaji kuhusiana na tarehe 8 umeendelea kupata mvuto wa aina yake, kwa sababu kama wanakuja nchini hawaji tu, watazunguka kwenye vivutio vyetu vya utalii ikiwemo Zanzibar, Mikumi, na mara baada ya hapo kivutio kizuri zaidi ni kwamba watashuhudiwa wakiwa katika dimba la taifa pale kwa Mkapa, ambako utakuwa kwenye mchezo huo wakikipiga Simba wakikipiga dhidi ya Young Africans, na wenyewe watakuwa wanalishuhudia pambano hilo wakiwa na wenyeji wao kina dada wa Simba Queens kwenye mchezo huo muhimu. Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri sasa kwa taifa na kwa timu ya wanawake pia kupata experience nyingine kwa wakati mwingine tena, kuona namna gani ama jinsi gani pia wenzetu wanavyofanya hadi kufikia walipo, lakini wamewekeza nini ama nguvu kubwa wamewekeza kwenye nini haswa kwenye soka la wanawake hadi kufikia walipo, kwa sababu hawa ni academy wanakuja, ni timu ambayo inafanya vizuri sana pia kwa upande wa wanawake kule Ujerumani, anazungumzia St Paul, na ni moja kati ya mazingira mazuri pia ambayo yanatengenezwa kwa sasa hivi. Karibu sana uweze kuandika ama kuacha mchango wako kadiri utakavyoona inafaa kuendana na ziara hii ambayo wanaifanya timu ya wanawake kutoka pale nchini Ujerumani kuja nchini Tanzania, na watakao wapokea ni timu ya wanawake ya Simba Queens ambao ndio watakuwa wenyeji wao kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo watazunguka nao kwenye mbuga za wanyama kuwaonyesha kila kona namna mambo yalivyo, lakini kubwa zaidi ndio hiyo kushuhudia mchezo huo mkubwa wa watani wa jadi Young Africans dhidi ya Simba. Kwa hiyo tutaona namna gani nini kitakavyokuwa akisi, lakini nadhani itakuwa na ladha aina gani pia kuelekea katika mchezo huo ambako joto linaonekana kama kupanda hivi, lakini likivutiwa zaidi na hichi ambacho kimetujia hivi punde, na tayari wameshakwisha kutua nchini ambako walitua saa 5 na nusu za usiku nchini Tanzania wakitokea Ujerumani kama kundi zima, na limepokelewa na Simba Queens pamoja na uongozi wa Simba kama sehemu ya wageni wao, na well spent ni kwamba watakuwa na wakati mzuri sasa wa kutuonesha kile ambacho wamekuwa nacho. Na mimi watatembezwa pia kwenye viwanja vya Bunju kule Simba Mo Arena, Kwenye uwanja nyasi bandia na asilia kuonesha hapa ndiko tutakofanya mazoezi, lakini pia watapata nafasi ya kuweza kujumuika nao, kufanya nao mazoezi, kujenga experience, lakini kuwaona pia nini walichonacho cha ziada ambacho sisi hatuna, tujiongeze kwenye hilo ili kuweza kufikia hata malengo kwenye soka la wanawake. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu hakikisha una subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini unaweza ukaacha maoni yako, mimi nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kuendana na kile ambacho utakuwa umekiandika.